Kwa macho ya nyama ni kama sijapendeza, lakini ukikaa kwenye macho ya kizalendo hapa mwilini ni bendera ya nchi gani sina? Kitafuta Togo iko hapa. Sasa weka pumzike. Kwa sababu hii tumeanza kushona mwezi wa 9. Ilikuwa na vitu vingi sana vya kuadd, kufanya kama addition. Just imagine investment. Kulikuwa na ulazima gani utu tumabao? Lakini nikasema hicho kitenge ni mita 3 kiishe chote. Akakazia. I'm here to make my mom proud. Huwezi kujua wangapi walimcheka au walishtuka walivyonipokea. Maana mama aliniulizaga eti mtoto nimewahi kuwa mweupe. Anasema tu mwanangu. Na maana anashindwa kunielezea. Poleni jamani na mambo yote, red eyes ni magonjwa. Na ubaya wa red eyes ikikukamata leo ukaachwa kesho, ni vigumu sana sisi kuamini kama uko sawa, kwa sababu muda wote machozi yanabubujika yenyewe. Kwa hiyo tunashindwa analiwa kuachwa au ni maumivu. Na imeleta ka ubaguzi fulani. Sasa time yani hutaki mwenye nyumba ili asikudai kodi, sasa na macho baba usinisogelee nitakuambukiza. Okay. Kwanza kabisa karibuni sana jamani. You guys, Mungu awabariki sana kwa kweli. Mungu awabariki sana sana sana. Na mimi nikilia hapa mtasema linadeka. Lakini kiukweli moyo wangu unajisikia furaha sana. Mungu awabariki kila mtu kwa namna ambavyo mmefanya kwa ajili yangu mimi na Kipotoshi, lakini kwa heshima ya comedy mungeweza mkae tu mwe mnaangalia masirizi ya Kikorea, lakini sema hapana, kuna Wanyakyusa wako kule, twende tukawaangalie. Mungu awabariki sana. Sasa nani wewe, nimekuachia hiyo nani saizi mambo kidijitali, niletee hiyo. Nimepata bodyguard. Tulikutana naye kwenye maombi, anapitia wakati mgumu, kuna muda tunakaaga tunalia tu. Sasa nitaomba kidogo jamani, kama mnavyojua tuwashukuru kwanza wadhamini wetu kidogo kwa ukubwa na namna ambavyo walitupokea. Mimi kama Kipotoshi hatuna hata hati za nyumba kwamba tungewapa washike. Hapa Dar es Salaam mtu ambaye hujashare naye tumbo kukuamini ni neema kwa kweli. Sasa tuwashukuru sana Mshua Furniture. Mshua huko hapo. Simama, watu wakuone baba. Umejitolea. Ungeweza kusema hata ulete matofali tukalie, ukaleta makochi. Mungu akubariki sana. Lakini pia tuwashukuru Bmax Entertainment. Hawa ndo ambao wametufungia hii stage yetu. Kazi yao kubwa ni kukodisha vifaa vya muziki namna hii. Bmax, asante sana, yuko pale DJ. Mungu awabariki sana. Pia tawashukuru Vunja Bei. Vunja Bei siwashukuru tu kama mimi na kwa namna ambavyo mnamstiri Kipotoshi. Bila nyinyi yeye si kitu. Kwa asanteni sana. Lakini pia tuwashukuru Silver Link ambao tulizuga tuna ibada kanisani ndefu sana. Maana da na yenyewe kichwa kilitulia sana. Kinataka uwe na mikiki mikiki kama ya Farida, yani iende irudi. Yaani usitulie mara umekopa umelipa. So Christmas kufanyikia huku sisi wengine nyie mna enjoy, mimi nakuwa kama inanitonesha kidonda. Tumezoea Mbeya. Maandalizi yako. Alafu wenyewe Christmas mnaichukulia poa. Nashangaa, yani soda mnanunua siku yenyewe, si tarehe 24. Nyumbani panapokuwa busy. Mama anauliza, "Hey, wewe utakunywa soda gani?" Mirinda, iwe ndogo bambuchi. Yaani sio unaelewa? Baba na mama wao ndefu zile za 600, sisi vya 300 300. Hapo hatuna friji, yani zinalala kwenye ndoo. Usiku saa 3 ndio muda wa kuchambua mchele mnaomenya vitunguu saumu. Yaani pako bize pale ndo mama anasahau yote ambayo umewahi kumfanyia. Eliudi, wewe menya tangawizi baba. Na unakuwa unafanya vizuri, yani mpaka baba akikuangalia, naona hii nyumba mpaka kama wanawake wako wawili. Kitu ambacho mimi nilikuwa niko proud Mbeya.
Ni the way arrangement ya siku ya sikukuu. Tulikuwa na dada yetu huyo, tulimkuta tu nyumbani. Unajua sisi tumezaliwa tumemkuta, hatujui ni mtoto wa nani, ila ni dada. Alikuwa anaitwa Rebecca. Rebecca, yani kunavyokucha saa 11 ameamka, ameanza kupanga viti. Yaani anapanga, alafu unajua ile anawaamsha wakina mama ili watoke chumbani kwao wadeki kabisa. Nyumba inakuwa safi mpaka ibada ya mchana ile. Akipika dada Rebecca. Kulikuwa na kakulingishiana fulani ile kwenu wamechelewa kupika pilau, mtu anakuja tu na mkono nusa, si kwetu tayari. Mtaa ulichangamka, sio unaelewa. Alafu kuna huyo mama mmoja alikuwa jirani yetu, alikuwa anaitwa Maguro. Huyo ndo alikuwa anapika pilau nyingi. Yaani anapika pilau mpaka mama mwenyewe anauliza ni Maguro huyo? Unasema eh. Mwanamke mwenzio kimewaka huko. Na hivyo unajua sisi wengi tuliingiaga kwenye ugomvi ambao hatujui ulitokea wapi. Kwa mfano kuna huyo mama tu, ni mama mkubwa wetu, ila mama tulikuta tu tumekuwa mama alisema msimsalimie hadi leo. Yaani uelewe lile bifu ni la nini na sisi kweli hatumsalimii. Sasa mlikuwa mkipata bahati kunakuwa na mama mmoja ni mama mkubwa, hamjui mkoje lakini mama mkubwa wenu. Mama anamuita dada dada, wana azimana hadi vitenge saa zingine nini. Sasa yule mama, unajua zamani mimi nilikuwa naambiwaga watoto wananunua kwenye box. Kwa yule mama anakuta alikuwa akija vile kuja kumchukua mama. Sasa hapo ndio ilikuwa sijui kama ile ndio ilikuwa mimba. Alikuwa akija kumchukua mama kipindi amenenepa. Jioni mama anasema kamuite mama mkubwa wako, mimi nakimbia. Mama anakuita. Anakuja haraka. Sasa Eliudi, andaa chai ya moto kwenye chupa. Tunaenda kununua mtoto. Hivyo sikiliza, mnafikiri nitasema, walikuwa wanaenda kununua watoto.